Na kwingineko ni kwamba viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu rais William Ruto wanafanya kampeni zao katika eneo la Kitui Magharibi kwa sasa. Tusikilize yanayojiri.
Ama namna gani? Ndio tumesema safari hii lazima tuweke heshima kwa biashara ya kila mtu. Hapa madukani tuko na wafanyabiashara wengi, karibu zaidi ya Wakenya milioni 10 wanafanya biashara kama ile inafanywa hapa madukani. Watu wa kiosk hapo, watu wa maduka hapo, watu wa mama mboga wanauza, wale wa bodaboda wanafanya biashara. Ni kweli ama si kweli? Shida ya hawa watu wengi ni kwamba hawana pesa ya kuinua biashara zao, kwa sababu hawajulikani kwa bank, hawajulikani, hawana security, hawana title deed, hawana logbook. Wakitaka kukopa wanaenda kwa ule mtu amekaa kona pale, anakupatia 10,000, alafu baada ya siku 3 anasema lete shilingi 13,000. Kama namna gani? Kwani utafanya biashara gani siku 3 upate 3,000? Si unahangaika? Alafu mwingine ukitaka kukopa unaenda kwa Fuliza. Fuliza ndio huyo, baada ya wiki 2 anafunga simu yako, anasema hujalipa, unaanza kutafuta simu nyingine. Ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Si watu wengi hapa wako na simu mbili mbili tatu tatu kwa sababu ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nawauliza, tumesema kama serikali ya Kenya Kwanza, safari hii mwaka huu, kwa kuheshimu biashara ya kila Mkenya, vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa kama ile ya Kenya Airways, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida.